Naam, karibu kabisa katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Na kabla ya yote tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako ambao Bwana umeviachilia kwetu. Asante kwa ajili ya neema ya pekee ambayo hii Bwana unaidhihirisha kati yetu usiku na mchana na majira yote. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha baraka, kipindi hiki cha amani ambacho umekiachilia ili kila mmoja apate kufarijika na kutiwa nguvu na lile neno ambalo Baba unaliachilia kwetu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tunakusihi Bwana mfalme wa amani, ukazungumze na ulimwengu, ukazungumze na mtoto wako huyu ambaye yuko hapa muda huu na akikusikiliza. E Bwana, mpe faraja, mpe amani, kama ambavyo somo letu linavyotuelekeza siku ya leo, likituonesha faraja yako e Mungu wetu. Baba, nakusihi ukawatie moyo, ukawatulize watoto wako Bwana, ukawape amani wale wote waliovunjika mioyo, waliokata tamaa, ukawape nyakati za kuburudishwa. Utusamee dhambi zetu na makosa yetu na maovu na kila uharibifu, visihesabiwe kwetu kamwe, kwa jina lako takatifu na kwa damu ya iletayo ondoleo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa umeingia katika chaneli hii kwa mapenzi makubwa ambayo Mungu amekujalia kuwa nayo kwetu, na hakika tunafurahi sana kwa kuwa pamoja nasi. Na siku ya leo tunajifunza kuhusu faraja ya Baba, faraja ya Baba ama bembelezo la Baba, kwa Kiingereza Father's Comfort, Father's Comfort. Na tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 66 mstari wa 10 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linazungumza nasi likisema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba inawezekana kuna mahali fulani na fulani unaweza ukawa umepita ama unapita, na sina shaka unaweza ukapita. Na wakati unapolia, uchungu unakuwa umejaa ndani mwako, na pengine watu wanaweza kukukimbia ukakosa faraja. Lakini usiku na majira haya na saa hii unapotazama video hii, Mungu analo neno akisema atatuweka katika magoti na kutubembeleza. Atatuweka katika mapaja yake na kutubembeleza. Mfano wa mtu ambaye mama yake anamfariji. Faraja ya Baba aliye mbinguni si kama faraja ya walimwengu wanavyoitoa. Ni faraja ambayo ndani mwake kuna amani ipitayo akili zote, na ndio anayoiachilia kwako wakati huu, pale ambapo unalia Na unahisi kama moyo wako umevunjika, ujue na uamini kabisa saa hii Mungu anakusikiliza, na hata ulipokuwa unalia Mungu alikusikia. Kwa hiyo Mungu anatufariji kama baba anavyomfariji mwanawe, kama mama anavyofariji mwanawe, kama mzazi anavyomfariji, anavyombembeleza na kumtia moyo. Kwa hiyo wakati huu kuna faraja na nguvu za Mungu zitapita ukiwa unaamini, kwa sababu yuko Mungu anayeona mateso na machozi ya watu wake. Kwa hiyo usikate tamaa, usiumie mahali ulipo, usihuzunike, kwa sababu ziko nyakati za kuburudishwa, ziko nyakati za amani, ziko nyakati za ustawi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi kiwango cha huzuni yako, Mungu anasema shangilia kwa ajili yako wewe mwenyewe. Shangilia kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa nini wewe mwenyewe? Kwa sababu Yerusalemu, anasema furahini pamoja na Yerusalemu. Kwa furahi kwa ajili yako na furahi kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya mji wako kupatiwa neema. Furahi kwa sababu ya kulia kwako, kwa sababu machozi yako yamehesabiwa kuwa ni kitu mbele za Baba. Anazungumza katika Zaburi, anasema Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa, ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Huyu mwimbaji wa Zaburi anatushuhudia katika Zaburi ya 131 ya kwamba kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, ndivyo na yeye alivyoiachia nafsi yake. Na mimi nakusihi kwa jina la Yesu, saa hii na majira haya, jiachishe mikononi mwa Mungu. Usiyatazame mambo yaliyo makuu, wala usiinuke kwa kiburi, wala macho yako yasiinuke kutazama mambo ambayo yanaweza kukukosesha. Wakati tunaposikia huzuni, ni wakati ambapo moyo unaweza kujawa na kiburi, moyo unaweza ukajawa na mambo maovu ndani, moyo unaweza ukajawa na matamanio ya kutafuta ama kulipiza kisasi, kwa sababu ya yale tuyaonayo kwamba ni chanzo cha huzuni zetu. Lakini nakusihi macho yako yasiinuke, wala usijishughulishe na mambo makuu. No, tuliza nafsi yako. Tuliza nafsi yako na kuinyamazisha. Kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, ndivyo na wewe ujisikie. Mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake huwa hana haraka, hana huzuni, anajua yuko mikono salama, yuko mikono salama, yuko mahali salama. Iachishe nafsi yako kwa Bwana, jikabidhi kwa Mungu, acha kila kitu mkononi mwa Mungu. Huna akili za kuweza kutatua mambo mengine, huna ufahamu wa kutosha kutatua mambo mengine. Uweza wako si mkubwa kama wa Mungu, lakini yuko ambaye ana uwezo, ana uwezo, anafahamu zilizopita ulimwengu wote, na anatuwazia mazuri katika kututia nguvu na kutupatia mema siku kwa siku. Haijalishi ni kiwango gani cha mawazo, cha msongo, haijalishi ujumbe ulioupata, haijalishi mambo uliofanyiwa, aidha katika umri ulionao, katika utoto, katika uzee, haijalishi, bado Mungu sura yake ipo ndani mwako.
Na wewe umeibeba sura, umeubeba mfano wa kwake. Kwa hiyo kama wewe ni mfano wa sura ya Mungu, basi Mungu bado anakupenda na amebeba hali ulionayo na anakutia moyo. Usivunjike moyo. Songa mbele kwa bidii, fanya unayoyaona kwamba Mungu amekupa kibali kuyafanya. Usizimie njiani, usikatishwe tamaa na watu mbalimbali na walimwengu. Usikubali kuishia hapo ulipoishia, bali kama ni mema uyatendayo na yamepata kibali machoni pako na mbele za Mungu, songa mbele, usivunjike moyo. Mungu yuko na wewe, yuko na wewe kukutia moyo. Anazungumza na sisi katika Isaya sura ya 41 mstari wa 13. Anasema pamoja nasi jinsi ambavyo anatutia moyo. Anazungumza akisema, Isaya 41 13 na 14. Anazungumza akisema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako, ni mtakatifu wa Israeli. Usiogope, na kutia moyo tena, usiogope. Songa mbele, Mungu yuko pamoja na wewe. Acha tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Umetuhakikishia wakati huu ya kwamba uko pamoja na sisi. Umetuhakikishia kupitia neno lako kwamba upo pamoja na sisi. Hatutazimia wala hatutafadhaika. Tunazimimina roho zetu mkononi mwako. Tunamimina nafsi zetu na matumaini yetu yako kwako Bwana. Ndipo ninapomuinua mtumishi wako huyu, umsamee dhambi zake, umsamee maovu yake, umsamee maharibifu yote aliyoyasababisha, umsamee laana na ukaziondoe kwake kwa jina la Yesu Kristo. Umjaze sasa nguvu ya Roho Mtakatifu wako na kumpaka mafuta ya faraja pale ambapo Bwana anapita katika wakati mgumu, pale ambapo anapita katika wakati wa nafsi kuinama, uwe faraja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu na zaidi yako hapana Mungu mwingine. Inua mifupa iliyolegea, jaza nguvu magoti yaliyolegea, yatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Viuno vilivyochoka uviimarishe, mifupa iliyopauka e Bwana uipake mafuta, na ile iliyovunjika uiunganishe Bwana, na muunganishe mtumishi wako huyu katika vijito vya mema yako, vijito vya faraja yako, katika jina la Yesu. Amani yako imfariji, imtie moyo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, unatutia moyo kila wakati na hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndipo ninapozibariki dhabihu na sadaka za watoto wako wanazokutolea e Bwana, kupitia namba zitakazotajwa hapa, na katika yule ambaye Mungu atatoa sadaka ya kushare video hii na linki hii, umbariki na uipokee, ulipokee tendo hilo kama sadaka. Usimwache aangamie, umpe neema na mema yote ambayo Baba umeyakusudia katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo, amani ipitayo akili zote ituhifadhi mioyo na nia zetu katika Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa sababu utalike, utashare, lakini pia kama hujasubscribe tafadhali na kushukuru sana kwa kuwa utasubscribe na pia utawajuza wengine kwa habari njema za chaneli hii ya Bewisa TV. Mungu akubariki. Ikiwa una maoni na ikiwa una sadaka, tafadhali wasiliana nasi ama tuma sadaka yako kupitia 0768 111 279 ama 0652 26 21 37. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii katika Instagram @Bewisa, Instagram @Bewisa. Asante na kutakia wakati mwema na Mungu akubariki.